Ndugu zangu, yani unajua saizi mambo ni magumu kweli. Yani kuna vitu fulani ambavyo havijakaa vizuri. Sasa nina kaugali hapa ninako. Sasa ni shida yangu tu mboga tu. Nina shida na kamboga hata kabuku mbili tu ili ndugu zangu, unajua ndugu zangu mpo mnaweza mkanisaidia. Nani wewe nani Madimpo? Madimpo na shida na kabuku mbili tu nipate angalau kamboga nipate kaugali. Hebu nisaidie buku mbili hapo.
Ila nazidi kudidimia,
Sasa unadidimiaje? Unadidimiaje Madimpo? Acha ubaili na wewe. Mimi nataka tu buku mbili tu nikapata angalau kamboga, kuna kaugali hapa. Sasa kama unadidimia wewe Madimpo, ulikuwa unatakaje Madimpo? Ulikuwa unatakaje?
natamani niondoke kwenye hii.
Yaani Madimpo, yaani 2000 tu ndio unataka uondoke kwenye dunia. Jamani, msinifanyie hivyo jamani. Wa nani? Mtemi Nswima, nina shida na kabuku mbili hapo. Naweza nikapata kabuku mbili na kaugali hapa hakana mboga. Mtemi, hebu nisaidie kabuku mbili hapo. Sasa Mtemi, mbona unanipandisha majini ndugu yangu Mtemi na wewe? Si niomba tu 2000 unanipandisha majini, hata utani na wewe Mtemi. Hebu nipe buku mbili hapo Mtemi. Nina kaugali hapa, nipe buku mbili hilo na wewe Mtemi, acha umasiara bwana. Mtemi, sio vurugu Mtemi, nilikuwa naomba tu kabuku mbili Mtemi, kuna kaugali hapa hakana mboga. Mbona mna roho ngumu hivyo ndugu zangu? Sasa nitakimbilia kwa nani? Na nani Nizi una kabuku mbili hapo angalau kaugali hapa kana mboga. Nizi nisaidie basi hapo kabuku mbili ndugu yangu.
Kama utani.
Sio utani Nizi na wewe kaugali haka buku mbili tu. Ndugu zangu, mbona mna roho ngumu? Nani pale Brighton wa Mirazo ndugu yangu wa damu. Sasa hivi najua mambo yako yako vizuri, mambo yako yanaeleweka kabisa. Hebu nisaidie kabuku mbili na kaugali hapa kana mboga. Nisaidie basi kabuku mbili. Brighton nisaidie ndugu yangu.
Vitu havieleweki.
Na nani sasa kila mtu nayemuomba naona mnapita hivi nani Byron King hapo, hebu nisaidie ndugu yangu kabuku mbili tu nipate angalau tumboga tu nikapige kaugali ndugu yangu. Nisaidie hapo Byron King.
Unanivuruga, unanichanganya.
Yaani buku mbili na kuvuruga. Ngoja ni ndugu yangu nani Dondara. Dondara, unajua wewe ni mwenyeji wa makanyagio huko. Hebu kabla sijakupiga mzinga, ngoja nikuulize swali moja. Hivi nyumba za vioo huko makanyagio sasa hizi zina hali gani Dondara? Hebu niambie kwanza.
Nyumba za vioo zote kwisha.
Haya, sawa. Haya, nipe kabuku mbili basi Dondara, na acha ubaili ndugu yangu, nipe kabuku mbili basi.
Nawachimbia makaburi mara pabovu kwa pumzisha.
Yaani kukuomba buku mbili na makaburi unataka unichimbie hapo hapo. Ndugu yangu wa damu Ranpi, nisaidie ndugu yangu leo leo na shida na kabuku mbili tuna kaugali hapa hakana mboga ndugu yangu, nisaidie tu kabuku mbili mimi nipate tu mboga leo, na shida na buku mbili leo, hebu nipe kabuku mbili basi hapo. Mambo ni magumu jamani, tusaidizane ndugu zangu.
Natarajia kesho mimi niwe mtu special.
Ranpi, nina shida nayo leo, kesho ya nini bana, sikaugali kataharibika haka. Ndugu yangu nani Sidatita pale naomba unisaidie ndugu yangu. Naona wengine wamekuwa wagumu, nikiomba kaela kidogo wamekuwa na roho ngumu wao wenzetu. Jamaa, mambo ni magumu. Nani Sidatita ndugu yangu, hebu nisaidie kabuku mbili hapo, nina kaugali hapa hapana mboga. Sida nisaidie Sidatita na wewe jamani.
Uyoga, uyoga,
Sida, mimi sitaki uyoga, unataka unipe hela nikachukua mimi kamboga nakotaka mimi Sida na wewe. Au mbona unanikazia sana? Au hutaki nikuombe hela? Hebu niambie, hutaki nikuombe hela Sida, si ndio?
acha kabisa,
Unasemaje?
acha kabisa.
Sasa basi mama tu kunikazia ndugu zangu, na mimi tu nikale kupunta tu bila mboga. Mambo ni magumu, wote mmekataa kunisaidia basi sasa. Si mmekaa kaeni na mahela yenu sasa. Mnakuwa na roho mbaya tu hivyo.